Long live the clan. So my guys, nasema ati mapo yangu imekuwa kubwa bana. Hey, hey, wewe, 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 na msiambie mtu.
Breaking news ni kwamba Kenyan content creator and influencer Prudence Tonui, anayefahamika vyema kabisa kama King Kalala, has announced that she's expecting her first child. Na aliweza kushare this surprising news kwa mafans wa kwake, ambapo aliweza kureveal her pregnancy ambayo inakaa almost like 2 to 3 months, na aliweza kushare this great news in a video pale kwenye ukurasa wake wa Instagram page, ambapo aliweza kuonyesha her baby bump while joking about fans who had noticed her changes in her appearance, ambapo aliweza kusema hivi in that video, "Long live the clan. People are saying that my nose has become bigger. Don't tell anyone," she said with a smile before revealing a baby bump. The announcement quickly attracted thousands of reactions from her fans ambao waliweza kuflood pale kwenye comment section na kumpa hongera pale. Na hii reveal iliweza ku attract attention ya Wakenya pale ambao waliweza kuongea pale kuhusu huyu mwanadada, kwa sababu it was a surprising news, kwa sababu kulingana na jinsi ambavyo wanamfahamu King Kalala, si mtu ambaye mazee wange expect aweze kupata ujauzito just like that, kwa sababu ni mwanadada ambaye ame create personality ya kujinice, na ni mwanadada ambaye amekuwa akisema in some occasion kwamba aki like boy lazima amuangushie mali pale, yani kuna venye it's like the female version of Andrew Kibe pale. Mazee, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact pale kwenye comment section pale. So kwenye comment section King Kalala alisema hata simba hupatikana, yani hata simba kuwe mkali aje mwishowe hupata ujauzito pale. Na Three Men Army ambao ni colleague wa kwake in the past pale waliweza kusema wajomba, tuko tayari pale. Na True Signal News wakasema congratulations bwana, finally mwenye alikumaka ametimiza pale. The King kaka mwenyewe akasema King congrats Mluo socialite, long live the baby. Na Pascal Tokodi ala, yani mshangao Milchebi congratulations, na Amina Abdilabara congratulations. Yani maserebu wengi walienda mbele pale na kumpa hongera mazee. Wadau, what's your take about King Kalala kupata ujauzito wa mtoto wake wa kwanza?
Long live the clan and a very good morning. Now, this is for everybody mwenye anakuanga ametumia sisi kama side chicks na side niggas, taking us for granted, okay? Number one, we are not your therapist, okay? Don't come up to me and tell me ati, oh, unajua mazee msupa bana doesn't cook the way you cook. Hiyo ni usu baba, enda kwa hoteli ama uende ukule madhogodhani huko nyumbani kwako. So ndio ulichagua, alright? You're telling me ati, oh, watu wanapigania shamba babangu tangu wa dead boy. Me, I do not give a fuck about what is going on in your ancestral curses, alright? Hiyo jiweke, I am not your therapist. Wewe umekuja ushaanza kuniambia ati, oh, kazini mazee there's this new HR na nikula kichwa. Bro, pillow talk pelekea bibi yako bana. Mimi niko hapa kuchovya asali wenyewe bwana. Hatukai sana, alright? Hitting me with that, oh, I wish I met you first. You know me and you we click. Baba, si ulisema sita graduate. Wacha mimi nikule kwa ujuzi yangu, panda kitanda, fungua wallet tuachane. I am not your therapist. Go argue with your dead relatives, ala.